Mimi kwa jina ninaitwa Profesa CPA Sylvia Temu, ni mwenyekiti wa bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu wa hapa nchini Tanzania. Ni mwenyekiti tangu mwaka 2021. Ninatoa shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuongoza hii bodi ambayo kwa kweli ni muhimu sana katika kukuza, kuendeleza na kusimamia taaluma ya uhasibu hapa nchini na kushirikiana na nchi nyingine katika kuikuza taaluma hii. Kwa leo nina ujumbe muhimu ambao ningependa kuwashirikisha wasikilizaji na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. NBAA au Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu tumeanzisha mfumo muhimu sana ambao tunaita mfumo ambao unampa kila mhasibu na mkaguzi namba ya uhakiki. Kwa hiyo hesabu zote ambazo zinaandaliwa na kukaguliwa zitasainiwa na wahasibu na wakaguzi ambao wana hii namba ya uhakiki ambayo ni moja tu, ni peke, ni namba moja kwa kila professional, kwa kila mhasibu na kwa kila mkaguzi wa hesabu. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunataka kuhakikisha kwamba kweli hesabu zinazokaguliwa, zinazoandaliwa, zinaandaliwa na wale wataalamu ambao wamesajiliwa na bodi, na wataalamu hao waliosajiliwa na bodi tuna uhakika kwamba wamepata mafunzo, wamefunzu, lakini pia wanaendelea na mafunzo endelevu. Viwango vipya viwili vya uhasibu vya namna ya kuandaa taarifa za kihasibu tunaziita ni taarifa zinazotoa kwa kina masuala muhimu yanayohusu uendelevu wa mazingira, tunasema sustainability. Kwa hiyo masuala yote yanayohusiana na tabia nchi, sisi kama wahasibu tunawajibika kuyafanyia mahesabu. Hivi mabadiliko ya tabia nchi yanafanyiwaje kazi katika taasisi mbalimbali, ziwe za umma, ziwe za binafsi na hata ziwe zile ambazo sio za serikali. Kwa hiyo hivi ni viwango vipya, ni vya dunia nzima, na sisi kama NBAA tumevipitisha na tunaziomba taasisi zote kujua kwamba zinahitaji kuanza kutoa taarifa za kihesabu, lakini pia taarifa zinazohusu uendelevu wa mazingira, uendelevu wa jamii kuanzia mwaka 2000 kwa taarifa zote za fedha zinazoishia 2025, 2026. Ni taarifa muhimu sana kwa kuwa dunia yote ndio inakoelekea. Tunapozungumza uchumi wa kijani, tunapozungumza uchumi wa bluu, tunahitaji taarifa ambazo zitasaidia wawekezaji, wakulima, wenye viwanda kujua maana yake ni nini, zina gharama gani, lakini pia zinaleta faida gani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilipenda sana kushirikisha umma kwa leo kutoka NBAA. Karibuni sana, wataalamu wako hapa, fikeni kwenye banda letu, watawapeni vipeperushi na taarifa kwa kina zaidi. Asanteni sana.